Basi tulivyofika sasa, akawa anamtafuta. Kuna mtu alikuwa anamtafuta, lakini hilo jina nakumbuka alikuwa anaitwa Mokio.
Mokio.
Anaitwa Mokio. Umeona? Akaniuliza Mokio uko wapi? Mokio uko wapi? Akamwambia ah, bado haja geto. Ah, ameenda kutafuta bado hajaja, hajaja. Mimi nikafika pale ndo nikapewa sehemu nikakaa, nikamwambia weka hapo usiogope, lakini mule wako wengi wanavuta ni hatari. Nikasema leo sasa ndio kuishi ni leo, lakini hata Mungu pia akiamua kunichukua kwangu mimi haina shida, kwa sababu kama ni maisha nimeateseka sana na wanaume wamenitumia sana, umeona. Kwa hivyo hata kama akinichukua mimi kwangu, wakiniua sawa, maana pale nilikuwa nategemea kifo tu.
Ni kama ushajitoa mwanga,
Ushajitoa mwanga. Shakata tamaa ya maisha yani kabisa. Yani maisha leo yani mimi yani nilikuwa natamani hata kufa, yani nife tu yani basi. Yani nishakata tamaa liwalo na liwe.
Kuwa na nuru kwenye maisha yako.
Hamna. Yani hakuna chochote. Basi wakawa wanavuta mibangi, naangalia huyu akitoka huyu akitoka huyu, yani wako wengi. Wengine wanaondoka, wengine wanakuja, wengine wanaondoka, wengine wanakuja. Basi ikafika kama saa 2:30, huyo kaka sasa alikuwa anaulizwa na yule mkaka aliyokuja naye akafika. Priscus vipi? Nani Mokio? Hilo jina la Priscus nilikuja nikalijua baadaye, lakini pale alikuwa anatumia jina la Mokio. Basi vipi, poa, haya. Vipi umekuja umepata nyama leo? Akaambia umepata nyama leo. Akaambia wapi sister, tu umeamua kumsaidia, afu nikimwangalia dogo sana huyu. Huyu hawezi akahimili pigo zangu mimi. Hizi pigo nimekuletea wewe. Umeona? Yani pale najisikia vibaya, yani najisikia vibaya sana.
Unajadiliwa hivyo ukiwa unasikia mbele ya.
Naona. Umeona hizi pigo nimekuletea huyu hawezi, mikiki yangu huyu mtoto. Umeona? Na wewe nimekuona dogo mimi nimekuletea. Vipi uko vizuri? Umeona? Akaambia mimi niko vizuri. Ila sasa tunafanyaje hapa? Ni huku mjini kabisa, magesi ya huku ya 30,000 40,000 mimi siwezi. Inabidi tufanyeje? Tukatafute uswahilini. Umeona? Basi baada ya kuvuta vuta ile bangi bangi yao wakaniambia nyanyuka twende. Nikanyanyuka. Tukatembea. Tukapanda daladala ila sijui ni wapi. Tukapanda daladala, tukashuka. Tukatembea kwa miguu, tukatembea. Sasa kuna mahali wakawa wenyewe pia, wenyewe wanakaa vibaka, lakini sasa wenyewe pia wanaogopa.
Chocho hizo.
Chocho, yani ilikuwa ni chocho, afu tena ilikuwa ina msitu, lakini daladala zinapita. Umeona? Akasema hapa mahali ni pabaya. Lile maana amekaa mabigibigi pale wanafanya mpaka mazoezi na maana wamenyanyua vifua. Umeona? Lile lilosema kwamba mimi sio hawezi miziki yangu na kweli limejaza vizuri.
Mtu kweli. Singeweza.
Nisiwezi. Da, nisiwezi.
Kutu wako lakini hapo
Siwezi. Yaani kajaza kweli mwena. Sasa yule kaka alojaza akaniambia weka katikati, mimi nyuma, afu mwingine akae mbele, maana hapa ni pabaya. Umeona? Na ukisikia nywi, yani we kimbia. Umesikia? Akaambia basi sawa. Tukaomba pale msituni, tukaingia. Tukapita, tunashukuru tulipita salama. Tulipita salama tukaingia sasa Uswahilini. Uswahilini tukaanza kutafuta guest. Tukatafuta gesi, Mguu kwa mguu, afu sasa wote watatu.
Mguu kwa mguu.
Sasa mimi lengo langu nasema hapa naenda kutumiwa na wanaume wawili kwa pamoja.
Wote vidali.
Yaani acha yule mwingine wale mapacha yule kanitumia afu akaondoka mwingine akaja, nikaona sasa hapa naenda kutumiwa pamoja kwamba ile toa niweke, toa niweke. Umeona kwa pamoja mradi wako wawili na wanatafuta chumba kimoja. Kweli. Nikasema sawa, yani liwalo na liwe.
Jiandaa hivyo kisaikolojia.
Yani nikasema sawa tu, liwalo na liwe. Kwa sababu haya ndio maisha yangu. Umeona? Liwalo na liwe. Kwa hiyo tukatafuta chumba, tukatafuta, tukatafuta, tukatafuta. Kweli tukapata. Tulipopata yule akalipia. Huyu mwingine sasa tulikuwa tunamsubiri kule kwenye lile container kwenye mavuta bangi. Akalipia, akasema Mokio.
Mokio.
Akalipia, alivyolipia wakaondoka. Ila waliniambia tunarudi, umeona, wakaondoka. Walivyoondoka akasema sasa hapa sijui nimeenda kutafutiwa nini, ila sasa hapa mimi nafunga mlango huu. Wakija wawili sifungui. Yaani nitapiga kelele, yaani sifungui.
Basi wakakaa karibia lisaa, akaja akakaba chipsi na maji. Yule sasa mokio, huyu mwingine kidali kile hakipo. Nikachungulia dirishani, kile kidali hakipo. Nikafungua mlango. Yule mkaka akaniangalia, akaniambia umetokea wapi? Nikamwambia Tanga. Huku umekujaje? Nikamwambia nimekuja tu hivi kutafuta kazi. Umepata kazi? Nikamwambia hapana bado. Yani mimi story yako inanitia huruma. Afu inavyoonekana da wewe, yani wewe umeishi maisha ya mtaani sana eh? Maana kwa binti kabisa, binti kama binti asingeweza.
Anaambiwa twende huko, anaenda.
Naenda tu nasubiri. Kwa binti kabisa, yani aliyolelewa malezi kabisa ya familia asingeweza. Ila inaonekana wewe una changamoto fulani inayokusumbua, ila isiwe mbaya, mimi nitajaribu kukusaidia. Ila sasa naye akanifundisha, tunalala hapa mpaka asubuhi, si hauna pa kwenda kule kule kwa wale wavuta bangi, mimi sitokurudisha, maana kule watakufanya mboga. Yaani ule kidali wenyewe pale kama ndo mkubwa wao walikuwa wanamuogopa. Walikuwa maana mtu akiingia hivi akiniangalia, unamwangalia nini? Mdogo wangu unamwangalia nini? Na maana walikuwa wanamuogopa. Muona Kiongozi wale wavuta bangi pale.
kama kiongozi.
Na maana mimi kwamba pale tulikuwa tunamsubiri yule mokio aje. Sasa akaniambia mimi kule sitokupeleka kule, maana ukienda kule watakufanya nyama kwa kweli. Cha kufanya mimi nitakufundisha. Mimi niko na kakaangu, sisi ni Wachaga. Kasa ananiambia sisi ni Wachaga. Mimi hapa mjini nina kakaangu anaishi Mbagala. Kesho asubuhi tutaenda Mbagala. Lakini ukifika pale useme umetokea Tanga. Sema tu kwenu ni Tanga, lakini umekuja huku kunifuata mimi. Umeona? Sema tulikutana kule Moshi, wewe ulikuwa unafanya kazi za nyumba, tukakutana kule. Kwa hivyo hapo ulipo una mimba ya wiki 2. Kwa hivyo umekuja kunitafuta. Umeona? Nikasema hivyo kwa yule kaka yake. Hizo ni sentensi ambazo ananifundisha, ambapo ukikucha asubuhi tukienda huko Mbagala, aende akiulizwa niseme hivyo. Maana yule kakake ni kakake mkubwa na ameoa na familia. Kwa hivyo huwezi ukampelekea mtu tu from nowhere eti akae pale. Hiyo ni no. Kwa hivyo alinifundisha kitu kama hicho. Akanijaza maneno na mimi nikajaa. Tukalala asubuhi kweli tukaenda Mbagala kwa kakake.
Usiku ulikuwa wa kawaida ama kuna namna yoyote alifanya?
Lazima namna ipo, hiyo ni kawaida na mimi nilikuwa shazoea yani kule kutumika. Na ukisikia eti kwamba sikuwa napata mimba hivyo kwa sababu sometimes nilikuwa natumika mpaka hata niko period. Umeona, unakuta sometimes yani unatumika uko period vile vile bado unatumika, damu zina Bila kinga, yani sina chochote, sijui, yani mtu anatumia jinsi anavyotaka.
bila kinga wala.
Yani nilichokuwa nashukuru kwamba tu kwamba walikuwa hawanitumii kinyume na maumbile, na nahisi kwamba ingekuwa ulimwengu wa sasa hivi tungeongea mengine. Umeona? Maana sasa hivi naona kwamba hivyo vitu ndio vipo zaidi.
Kwa fashion.
Lakini kipindi hicho cha nyuma havikuwa hivyo. Kwa hivyo mimi nilikuwa natumika tu kawaida, lakini kwamba nilikuwa natumika sana ni kupitiza kiasi. Yaani ni sana tena zaidi ya sana, yani ni enough. Umeona? Kwa hivyo kile kitu ni lazima tulinitumia, alinitumia usiku mzima nikaoga. Lakini kwa sababu ni aliniahidi vitu vizuri, maana aliniahidi kwamba kakaangu utakaa pale tutatafuta nauli alafu tunazetu wapi? Tutaenda Moshi. Kwa hivyo ni mtu ambaye nilisema kumbe atanibadilishia mji, na huko Moshi kwenyewe nilikuwa sikujui. Nikasema huko ninaenda kupata makazi mapya. Kwa hivyo ule usiku wake nikautreat vizuri. Umeona, nilijitolea na mimi. Japo si kufundwa nini, kwa sababu mimi nikisema nimefundwa huo ni uongo. Ila ule ujanja ujanja wangu ikabidi na mimi nikamuongezea maujuzi, na akakutana na yule ni Mchaga. Basi akaona kwamba hapa ndio nimepata jiko. Umeona?
Kutana na vitu vya kitanga.
Umeona? Basi kajitolea usiku mzima, asubuhi kaniambia oga. Kaoga, nikavaa nguo, akanijaza tena maneno njiani, tukafika kweli tukamkuta shemeji yake yuko nje. Akaniambia shemeji yangu yule, si unakumbuka maneno niliyokuambia? Ndio. Basi tukafika pale tukasalimia, tukakaa. Shemeji naona umejia na mgeni. Eh bana. Kaka yuko wapi? Kashaenda kazini. Ah, sawa. Sasa shemeji, mimi naenda kwa kaka, naenda kumuelezea kwamba huku nyumbani nimeleta mtu. Lakini huyu mtu kaka, shemeji, ina maana tumemkuta yule mke wa kaka yake, sasa anamuita shemeji. Shemeji huyu mdada huyu alikuwa anafanya kazi kule Moshi. Umeona? Yule shemeji yake mwenyewe pia sio Mchaga, kwa hivyo mambo ya Moshi hayajui vizuri. Umeona? Akamwambia kwa hivyo mimi huu mwezi wa 12 nilivyoenda, Mimi nilikutana naye na hivyo kaja kunitafuta kwamba hapo alipo ni mjamzito na mimba yangu. Kwamba hii sasa ile mwezi wa 12, kumbe vile yeye alikuwa kule Moshi. Na hapo tunavyosemea ni Januari yo. Umeona? Ni Januari. Sasa ile sikukuu alivyokula kwamba anaambia ndugu zake kwamba ile Disemba nilivyokuwa kule Moshi nilikutana na huyu binti wa watu anafanya kazi kwenye nyumba ya mama fulani, na akamtaja kweli huyo mama. Umeona? Kwa hivyo baada ya kukutana naye mimi nimempa mimba hapo alipo ni mjamzito. Kwa hivyo amekuja kunitafuta. Amekuja kwa, yani umekuja kujaje ndio wewe mpaka mkafikiana. Akaambia mimi wakati niko kule mimi nilimuelekeza na amekuja na hiyo hiyo location na akanikuta maskani, akaja pale kazini. Maana yule kaka alikuwa anashona viatu. Umeona pale sasa tulivyokuwa tunamsubiri kule kwa vuta bangi, kumbe kule ofisi yake hajafunga, alikuwa anashona shona viatu. Yani si kwamba ati ni ile ofisi ya permanent, hapana, ni ile day worker. Nipe viatu nishone nipate hela ya kula, hivyo siku inaenda. Basi akaniambia basi sawa, akamwambia basi haina shida, mimi nitakaa naye mpaka hapo kakako atakapokuja. Akaniambia basi sawa, haina shida, mimi mwenyewe naenda kwa kaka. Basi akaniacha pale, akaniambia sawa, usikilize nilichokwambia, ukalili maneno niliyokuambia, ukiteleza hapo shauri yako, hatutapata msaada. Nikamwambia basi sawa. Kweli tukakaa, yule mama sasa kana nihojihoji maswali, mama jambo? Naambia ndio. Sijui fulani yule hivi amekuwa, ndio. Mimi naitikia tu maskini.
Wote huwajui maskini.
Hawajui. Hivi yule Eliza sasa yuko la pili? Ndio, sijui. Basi kidogo kidogo kwenye mida saa 2 wakaja wote, yeye pamoja na yule kaka yake. Kweli watu wakamaliza kula, nikawekwa sasa kikao. Yule kaka akaniambia sawa, hata hajaongea maneno mengi, yani sio yule mtu wa kuongea, ina maana yule mdogo wake kashamwambia kila kitu. Sasa mimi kule kunihoji tena akaona kwamba haina maana tena. Akaambia basi kama ni hivyo, huyu ni mdogo wangu, lakini kama huyu ni mjamzito haina shida, mimi nitakuchukulia kama mdogo wangu. Chochote nitakachopata tutakula, chochote tutapata, tukikosa tunalala, haina shida. Chumba sasa ni kimoja. Chumba ni kimoja. Yule baba na mkewe na vitoto vyake viwili. Na mimi na yule sasa kandoka shakuwa bwana sasa kwenda maskani kule hawezi. Umeona, inabidi sasa tulale wote.
Kwa mtu na kaka yake wote na wake zao hapo.
Na watoto.
Ndani ya chumba kimoja.
Ndani ya chumba kimoja.
Maisha yana safari
ndefu sana. Da, ndani ya chumba kimoja. Umeona? Hasa tukawa tunalala. Mimi, mkewe, watoto, afu wale wanaume wakalala kule. Tukalala muda kama wa mwezi. Sasa yule baba nahisi kwamba alimshinda kwa sababu yule bwana alionileta pale kazi ya maana hana. Ina maana pale anamtegemea yule kaka yake. Basi muda wa mwezi sasa ndo akatugaia hela. Akaenda akatulipia chumba. Nakumbuka alinunulia jiko, akanunulia na sufuria, chumba afu akatugaia na mkeka. Umeona? Sasa basi mimi anzeni maisha yenu. Umeona, jitegemeeni.
Sasa una mimba fake hapo.
Sina mimba wala ni feki. Nakwambia ni hata nikiingia kwenye siku yani najibana yule mama asijue. Maana ashajazwa kwamba mimi ni mjamzito. Changa. Sasa ni hata ukilala sikia mwacheni mimi mdogo katovea vitoto. Mwacheni mimi mdogo kachoka. Badani basi mje na matunda. Umeona?
Tio mama kijacho.
Mama kijacho laila. Mungu jamani he. Basi tukapewa geto letu na tukaanza kuishi. Lakini sasa kuishi kwamba yule bwana maana nani kazi ya maana yule bwana wangu ami hana. Mara anashinda kule kwa shemeji kule wa bwana zetu wameondoka, basi maana ilikuwa jirani, milango inaangaliana hivi hivi. Basi asubuhi ile mabwana kama wameondoka tunaenda. Mwenzangu kakuachia nini, mimi kaniachia hiki. Mwenzangu kaniachia nini hiki hapa. Sasa hapa tuunge. Tupike mchana, alafu jioni tunapika chakula, wewe unachota kidogo unapeleka kule na siku tunakula. Basi sasa tukawa tunaishi hivyo, tunaishi hivyo, tunaishi. Lakini yule bwanangu vikamchosha, lakini maana kuna siku anarudi empty hana. Sasa na mimi ile kujipeleka peleka muda wote kwa shemeji, yani nikaa naona sio vizuri. Sometimes navumilia njaa hivyo hivyo, anakuja tu mwenyewe ananiamsha mule chumbani, wewe njoo, si nini nini. Basi hivyo njoo tu yule bwana, si nini yule mdada kwa kusema kweli hakuwa na roho mbaya, muona alikuwa ananitreat tu vizuri. Basi baada ya hapo sasa yule bwana ile kazi hana, ikabidi sasa aanze ile kukaba Kwa mwizi sasa.
kwa mwizi. Kibaka.
Kibaka. Tena sasa ni kibaka official, maana majimu wale wanafanya wamejaza. Sasa kile kikosi chao kile kikiingia mtaani Kule, maana alikuwa hafanyi pale tunapoishi, alikuwa anaenda kule maskani kwenye kontena kwa vuja bange.
Kule ushapuliza na mabangi.
Wanaenda wanakaba, unakuja unaona leo kakuletea viatu, kesho kakuletea pochi, kesho kutwa usia nimepata hiki hapa. Yani akikaba anazungusha, anauza kwa masista, kikipata cha kununuliwa anakuletea hela. Akikosa basi anakuletea hicho hicho kitu alicholeta hicho alichokabia, kama ni pochi, kama ni viatu. Maana kipindi hicho simu zikopo hazipo sana, umeona. Maana nakumbuka ilikuwa ni 2006 hii. Simu sio nyingi sana. Basi hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku nikamwambia basi kama kuna uwezekano sasa sijui tunafanya, basi mimi nitafute tu kazi yoyote. Umeona, mimi nitafute tu kazi yoyote nifanye. Akaniambia kumbuka hapa wewe ni mjamzito, usijisahaulishe, wewe ni mjamzito. Lakini mimi nitaenda kuongea na kakaangu. Kama vipi si twende zetu Moshi. Nikamwambia hapo sawa. Kweli baada ya mwezi yule kaka akanitaarifu tu kwamba shemeji, mimi nawatafutia nauli muende Moshi kwa mama. Maana hapa maisha na vile wewe ni mjamzito, hapa maisha yatakuwa magumu sana.
Ukakae karibu na mama mkwe.
Na mama mkwe. Nikamwambia basi kaka haina shida.
Una hofu kwamba huna mimba kweli?
Yaani hapo mimi hofu sina kwa sababu yani haya matukio, yani haya matukio nayoyafanya, yani hilo la mimba kwangu mimi naona mtoto. Sasa kama mimi naweza kulala na wanaume 8, 10 kwa siku. Sasa mimi nidanganye kuwa na mimba tu. Kitu kidogo, sio kudanganya tu kwamba nina mimba. Mimi kwangu kitu kidogo sana. Basi huo muda ukafika. Tukaenda akatugea nauli, lakini sasa nauli ile ikawa haitoshi, ikabidi tupande maroli ya usiku. Tukapanda maroli tukashukia Himo. Himo pale nauli imekata. Yaani wale watu wa maroli wakasema kwamba sisi tunaishia Himo, na hiyo nauli ambayo tulikuwa tumepewa ndio hiyo hiyo. Tukashuka Himo. Imagine sasa kwao ni Rombo. Yaani hapo Himo kisha shuka pale njia panda pale, tulishukia njia panda huko.
Rombo Tarakea.
Huko ndo kwao. Sasa yani kile kipengele cha kutoka pale Himo kwenda huko kwao huko Rombo ni parefu. Basi tukashuka, nakumbuka pale tulishuka saa 12 asubuhi, maana tumekesha njiani. Asubuhi saa moja moja tukawa tunashuka. Tulivyoshuka sasa akaniambia, da, nakuonea huruma. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni mbali sana. Sasa hapa cha kufanya, kuja twende, kuna sehemu moja inaitwa kuna Himo, alafu kuna sehemu moja mpakani Himo na Taveta, sehemu moja inaitwa Taveta. Kuna mahali hapo nikipakumbuka nitakuja nipataje.
Watu wa Moshi na hizi wanaweza kuwa wanapajua.
Wanapajua. Holili, kunaitwa Holili. Holili. Akaniambia hapo Holili kuna dada wa familia, twende tukamuombe nauli atugeie sisi twende wapi? Kwa mama Rombo. Nikamwambia basi sawa. Sasa ikabidi tutembee kuanzia pale njia panda hapo Himo hapo mpaka huko Holili kwa miguu. Tulivyoenda, kumbuka hapo tuna njaa, tulifika mida kama saa 4 hivi, saa 5. Tulivyofika hapo yule mdada akasema kwamba yeye hana nauli. Imagine, lakini mtu yuko na grocery, yuko na sehemu ya chakula tu anakula tu anakunywa, lakini akasema kwamba hana nauli ya kutugeia. Nikamwambia basi sawa. Sasa tunafanyaje? Akaniambia sasa hapa tukomae tu, kuna shortcut hapa tuipite. Ila bado ni mbali, si kwamba eti nikwambia shortcut ndio rahisi, ni mbali. Ila sasa itabidi tutembee mama, tumetoka mbali sana. Twende. Basi nikamwambia haya. Tukaanza kutembea. Tulitoka pale kwenye ile saa 5 hivi tunafika sasa hivi napokelewa, tumefika ni saa 12 jioni. Yaani jua lote limeishia njiani, njaa, kiu. Tumetembea mpaka mwendo, lakini nikasema sawa, leo mimi nimeshazoea kuzurura. Natembea kichoka, naambia basi pumzika, kwenye kubeba ananibeba hivyo.
Nakupenda bana Mokiwa.
Ananibeba si yani mtu yani anakuonyesha kwamba yani anakutiti kwamba yani usichoke, yani ile kukusahaulisha. Yani ukimwambia kwamba nimechoka bwana, basi njoo nikubebe, basi njoo nikubebe, anakubeba hivi na hapo ushasahau, anakushusha, mnaanza mwendo. Umeona mpaka tukafika. Tulipofika kweli nikapokelewa huko Moshi huko kwa mama yake.
Nikapokelewa, nikalala. Asubuhi nikaona mazingira. Basi ule mama akasemaje, huyu ndio mtoto wangu wa mwisho, sina mtoto mwingine wa mwisho. Kwa hivyo kama umempenda binti nani, umempenda mwanangu, kijana wangu, basi sawa, lakini hapa sio kwenu. Kwenu kuna nyumba nyingine ambayo ipo senta, ambayo yani iko kwenye kijiji kijiji, maana huko ni shamba. Tumeenda nyumba ya shamba, ina maana mama anaishi shamba, lakini akasema kwamba kuna nyumba yao ambayo iko mjini kwenye kijiji. Nikamwambia basi sawa, mimi haina shida. Basi akasema sawa, lakini mtakuwa mnashuka huku tunalishia nani mbuzi, kondoo, maana si unajua tena Wachaga kwa mifugo, nguruwe, afu mnashinda hapa, afu mnapanda nyumbani kwenu, maana sio mbali. Umeona? Kaambia basi sawa. Tukasa tunaishi hivyo. Tukaishi hivyo, nikaa nashuka jioni ile ndo namsaidia jioni, napanda asubuhi nashuka hivyo, na beba zangu kuni, mama umepika nini? Tunapika, tunakula, tunapanda. Hivyo hivyo maisha yetu yakawa yanaenda hivyo. Sasa kidogo huku ahueni kwamba natumiwa na mtu mmoja. Umeona?
Na unahudumiwa, unakula, unalala.
Kula na kula ndio nalala, maana sio siwezi kafananisha na maisha yale ya mtaani, japo mtu huwezi kupata kila kitu, lakini hiyo huduma ya kula mlo hata mmoja tena bila kutumika, na unaoga, unafua, unalala vizuri, kwangu yani ilikuwa ni yani ilikuwa yani nafuu tosha, yani nimeshukuru. Basi tukaishi, lakini sasa maisha yake yule kaka ilikuwa ya kuibaiba. Umeona, yani kukaa hivi hawezi. Anaweza akapita tu akakuta sufuria nje akabeba.
Kuna namna wizi ulimuingia.
Ulimuingia, ulimuingia sana, yani ipo hivyo, kakuta nguo zimeanikwa anapita nazo. Sasa ukiangalia nguo zingine zenyewe hata hazina maana, lakini yeye anakuta anabeba kwa sababu wizi ushamuingia. Basi yani si story ndefu sana. Basi tukaishi, lakini sasa ule wizi wake ulikuwa umekithiri, kwa sababu sasa yale matukio anaofanya nafatwa mimi. Wewe bwanako sijui kafanya hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Basi tuongea naye bana, mimi nafatwa mimi, acha kufanya hivyo. Unaenda unamwambia mamake, basi acha, kama unataka tuwe na familia basi acha, mbona tunakula tu mandizi mko kwenye migomba yamejaa, kule wanalima maharage, wanalima kunde, yani vyakula sio vile vya wasiwasi tunasababisha mpaka mtu uibe ndio ule kama da. Hapana, kule vyakula vipo, maziwa tunakamua, tunakunywa chai ya maziwa, tunashiba. Sasa wewe kinachokufanya wewe uibe, ukipita sufuria mwenzako basi unaibeba, na ukiangalia sufuria yenyewe haina maana, kwa nini? Basi nikaa naongea naye, lakini kwamba kashazoea, hawezi kubadilika. Mwisho wa siku sasa ananiamsha mpaka mimi twende tukaibe wote.
Bwana anakuamsha mkewe
Ah, ni maisha haya.
Sasa anakuamsha, anakwambiaje? Anatumia njia gani?
Ah! Oh, yani kwa kweli
Anakwambia bwana, mke wangu twende tukaibe.
Yeah, ananiambia twende bwana. Ah, kwanza akwambii kwamba twende tukaibe. Nakwambia hebu nisindikize mahali. Kama kuna siku moja aliniamsha. Mvua ilikuwa inanyesha. Akaniamsha. Mariam, Mariam, hebu amka. Saa 5 hii we mi naenda wapi? Mvua afu inanyesha nje. Akaniambia basi hii mvua ndio nzuri kwa mahali tunapotaka twende. Wewe amka twende. Haya, usivae nguo nyeupe, vaa hii na hii na hii. Basi mi nikavaa. Sasa sikuwa na ile wasiwasi kwa sababu ilikuwa ndio surprise kwangu kunipeleka sehemu kama ile. Umeona? Nikamwambia leo sijui napelekwa wapi, sawa. Tukaamka tukaenda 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 tukaenda. Tukafika kwenye mji ambao yani nyumba zake yani ziko hazipo karibu sana, zina ule uwiano kwamba dirisha na dirisha. Tunaona nyumba za kijijini vile zinavyojengwa tena Wachaga, yani kila mtu na mji wake. Afu sasa na vile kunanyesha mvua, hakuna mtu anayesikia.